Malalamiko yamekuwa machache, yako malalamiko katika eneo la referees na nini, lakini naamini bado wataboresha. Unajua huwezi kupata kitu chote kikawa kimekaa vizuri. Sisi tunachoomba waboreshe eneo la waamuzi kwa msimu ujao. Bado kuna changamoto sana msimu huu, lakini angalau kadri miaka inavyozidi kwenda zile uboreshaji kwenye eneo la referees lina na nimeona pia serikali imepanga kuboresha viwanja, si ndio?
Na improvement.
Nimesikia msimu huu viwanja 10, 5, viwanja vitano ni jambo jema sana, jambo jema sana kusema kweli.
Vitano.
Ili ligi iwe nzuri lazima iwe na viwanja vizuri. Lakini hapa mimi nina changamoto kidogo. Nimeambiwa vitatengenezwa kwa nyasi bandia. It's fine. Lakini serikali labda yenyewe ikae na wataalamu ione, kwa sababu tunaambiwa wakati mwingine viwanja vya nyasi bandia vinasababisha majeraha sana kwa wachezaji wetu. Sasa tunaweza tukawa tunaboresha viwanja kwa nia njema, lakini upande mwingine vinawaletea tabu wachezaji. Nakumbuka kuna mashindano makubwa ya kidunia, nadhani ya under 20 au under 17, miaka michache nyuma, FIFA walikataa ile nchi mwenyeji kutumia viwanja vya nyasi bandia. Wanasema hivi viwanja ni maalum kwa ajili ya academies na nini. Kwa alafu nadhani kuvitengeneza ni gharama, kuvimaintain ni rahisi. Lakini hivi kwa mfano katika mji kama wa Mbeya, Green City kama ile, unahitaji kweli kiwanja cha nyasi bandia? Najua nia ya serikali nzuri, lakini waende mbali zaidi. Mji kama Mbeya, Arusha, Sheikh Amri Abeid, unahitaji nyasi bandia? Pale kila kitu kinaota. Waangalie viwanja vya nyasi bandia vina changamoto yake kwa wachezaji, ingawa nia ya serikali ni njema na uzuri wa serikali zetu ni sikivu hizi, wataangalia namna ya kuweka sawa kwa nia njema ya kufanya ligi yetu ichezewe katika viwanja bora zaidi. Na hapa katika ushauri pia ningewashauri hata wenzetu wa TFF. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi ya FA finali. Kote duniani, hii leo nairudia mara ya pili. Finali ya FA huwa haiwi mechi ya mwisho ya msimu. Mechi ya mwisho ya msimu ni zile za ligi ambazo tunacheza kesho. Msimu haufungwi kwa fainali ya FA. Ni mara chache utakuta msimu unafungwa kwa final ya FA. Na sisi tuwe kama wenzetu. Fainali za FA mara nyingi zinafanyika mfano kama Jumamosi, Jumatano mnaenda kumaliza ligi, au Jumamosi ijayo mnaenda kumaliza ligi. Ligi inamalizika kwenye ligi yenyewe, yani msimu. Ni ushauri waangalie mwakani namna ya kuifanya. Kwa mfano kesho tungemaliza mechi ya Alhamisi, wachezaji wanaanza malikizo, lakini bado sasa una mechi nyingine ya FA ambayo fainali yake ingeweza kufanyika katika wiki moja, wiki mbili kabla ligi kuisha. Najua kwa sababu ya mazingira ya COVID tulopambana nayo miaka hii miwili mitatu, labda hiyo iliwapa changamoto katika kuishape ratiba yao, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi katika msimu ujao. COVID duniani imekwenda, haipo. Kwa hiyo siamini kama tena kutakuwa na sababu nyingine ya mabadiliko ya kiratiba. Maana mnavutana kidogo, tunashauriana, jamani, kombe la bodi ya ligi wao ndio na TFF, twende wapi? Kwa nini tusichukulie kwa Mkapa? Wengine jamani, twendeni tukachukulie wapi? Kaambia raha ya kutoka na kombe Mbeya kuja nalo hapa Dar es Salaam itasahaulika hii, itakuwa kijani na njano. We made it. We made it, alhamdulillah. Nyomi lile kama tungekabidhiwa kombe pale kwa Mkapa, sawa, watu wangetoka nalo na maandamano, lakini ile hamasa iliyofanyika ya kutoka nalo mkoani kuja nalo hapa was amazing.
Kubwa zaidi.
Katika moja ya siku ambazo sitazisahau katika maisha yangu ni mapokezi ya juzi. Yalikuwa mapokezi makubwa sana kusema kweli. Wanayanga, salute kwenu, heshima kubwa. NBC ambao ni wameweka pesa, wameona value ya wao kudhamini ligi, wameona ile value kama main sponsor wa ligi. SportPesa kuweka pesa Young Africans, wameona value Yao majezi kote. Hongereni sana Wanayanga, hongereni sana wananchi. Na hapa kipekee tumpongeze sana mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji. Mimi nimekaa katika medani za football muda kidogo, na najua na nyinyi mnajua nimeshakaa na viongozi wengi. Miongoni mwa wenye viti wenye busara, hikma na fikra pana ni Dr. Mshindo Msolla. Ana uelewa wa football katika level ambayo si wenye viti wengi wanayo, kwa sababu ya historia yake na mchezo huu murua kabisa, na ana ukomavu wa kifikra na anajua majukumu yake. Yeye na kamati yake ya utendaji kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na Ghalib Said Mohamed pamoja na timu yake ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said, hawa kwa pamoja wamefanya kazi kubwa sana kuwapa furaha wananchi. Juzi kuna mmoja bana, mbona Dr. Msolla sijamuona kwenye basi la wazi? Nyie duniani mshawahi kumuona rais gani wa taasisi wa klabu au mwenyekiti wa klabu naye kwenye basi la wazi? Mnataka baadaye maka angepanda mule wakisema hii Yanga wafaa kituko, wamweka mwenyekiti mule. He? Halafu nyinyi bahati mbaya wengi hamkuwemo kwenye basi. Labda watu wa Azam kama partners wetu walipanda kurekodi ya matukio kama walipanda. Mule ndani basi ile na gorofa ujue. Sasa nyinyi mnaona pale wa juu, mule chini mtipwe wa wachezaji. Mimi nimetoka hoi. Kuja mchezaji kavua shati akupiga ngumi kwa furaha, huyu akuzomea, huyu akushangilia, huyu. Watu wana vibe mule ndani, ukamweke Dr. Msolla mule. Mnataka mtucheke baadaye, sio? Hatuwezi kufanya kosa hilo. Tunajua nini tunachokifanya. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa na kamati yake ya utendaji, wanakaribia kumaliza muda wao, lakini tutawashukuru zaidi wakati wa mkutano mkuu. Lakini waombe wana Yanga, Dr. Msolla anahitaji zaidi ya heshima ambayo tunataka kumpa. Yaani tutafute namna ya anapoondoka madarakani aone kwamba nilichokifanya katika miaka yangu ya uongozi kina recognition kutoka kwa klabu hii, na ndicho tunachotarajia. Anamaliza muda wake na kamati yake wakiwa wameshinda ngao ya jamii, wameshinda ubingwa wa ligi kuu. Mungu akiwajalia wanaenda kumaliza unbeaten. Mungu akiwajalia wanaenda kushinda FA. Unataka nini? Hongereni sana Dr. Msolla na timu yako nzima, kamati ya utendaji. Lakini pia hapa tusiache kuwashukuru TFF na bodi ya ligi, wamejitahidi. Sema ukweli, wamejitahidi sana. Ratiba mwaka huu, kwenye ratiba nyinyi mmekuwa mashahidi jamani. Viporo vile vilivyokuwa baadaye mtu ana viporo 9 na viporo 8, TFF safari hiyo wamejitahidi sana. Na bodi.